USINGIZI huleta hasara kwenye maisha yako. Usingizi huu unaleta hasara kwenye maisha yako. Zipo hasara ambazo unazozipata kwa sababu mwili wako, roho yako imekubali kuingiliwa na roho hii ya usingizi. Sasa inaleta hasara. Nataka nikuonyeshe hasara ambazo zinazopatikana. Funga kitabu cha Yona 1:4. Angalia kitu hichi ambacho Mungu anachokuonyesha kupitia hali yako ambayo ni ya usingizi. Roho hii inapoingia ndani yako inaleta hasara. Angalia hawa watu, imefika mahali sehemu ya tatizo, yani kwenye tatizo, kwenye changamoto ambayo unayoipata, kwenye magumu ambayo unayopitia, wewe unatoka pale unaenda kulala, unategemea magumu hayo yanatoka vipi? Unategemea magumu hayo yanaishaje? Unategemea magonjwa hayo unaponaje? Mtu umefika mahali unaumwa vya kutosha, hautaki hata kumuomba Mungu, bali unapenda usingizi. Unapoambiwa kesha, hautaki kukesha, unataka kulala. Unapoambiwa njoo kwenye maombi, hautaki maombi ya mkesha, bali wewe unachotaka ni kulala. Kwenye changamoto hatuhitaji kusema tuombeane. Angalia hawa watu hawakuhitaji kupata mistari ya Biblia. Kila mmoja anajitetea kwa nafasi yake mwenyewe. Anasema yawezekana hali hii imetupata kwa sababu ya mizigo ambayo tuliyokuwa nayo. Tufanye nini? Wewe uliona pale kuna mtu amelala, lakini Yona akawa ni sababu yeye ya kulala kwenye tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yona tatizo lake analijua kabisa, na wewe ni vile vile ugonjwa wako au changamoto yako uliyokuwa nayo, hata kama ni ya kimaisha, unayajua kabisa changamoto uliyokuwa nayo. Sasa anayeshughulikia ili utoke kwenye changamoto hiyo ni wewe mwenyewe. Wewe ndio unayefaa kushughulikia. Nisikilize, hauwezi ukawa baba unahitaji kulisha familia, halafu ghafla umejifunika shuka mpaka saa 7. Unategemea watoto wanafanya eh? Hali ya kuwa ndani hakuna kiroba cha unga, hakuna hizo nyanya chungu, wala hakuna hata ile mboga ya mwisho matembele, maana ndio mmeipa kipaumbele kwamba ni mboga. Yaani hata Mwanza ina thamani kwenye matembele. Yaani ndani hakuna chochote. Alafu baba, unajua una familia ambayo ipo mahali hapa inayokutegemea. Karibu kwenye changamoto yako ambayo ya kimaisha, chakula ndani hakuna, wewe umejitwika shuka kuanzia asubuhi mpaka saa 7, hata joto la Dar es Salaam hulisikii. Yaani wakati mwingine unamshitua mpaka mke wako, unajua baba unamshitua nani? Yaani kama mama ametoka nje anapalilia palilia pale, anajua labda baba mapema sana ameshaondoka, anarudi anakuta mtu mzima amenyosha miguu kama maiti ambayo imeshaulika mchwani. Yaani hatikisiki kabisa. Anasema baba yuko hai. Mwingine anaanza kulia kwanza kabla ya kuamsha. Maana mwanaume mzima saa 6, angalia sasa ni saa ngapi? Saa 5 jua limeshakuwa kali, tumewasha feni unajua. Alafu saa 6 wewe ndio umejifunika kabisa. Umenyosha mpaka miguu. Yaani hauna habari. Sijajua kwamba familia yako unataka nani aitetee. Sijajua kwamba kiroba cha unga unataka kitoke wapi. Mguu uliotoka ndio wenye faida. Ila uliokalishwa nyumbani una hasara. Akili yako imefika mahali imetekwa kama baba. Yaani umefika mahali mpaka ile mamlaka ya kibaba, yani umeitua, umemvisha nani? Mama. Kwa hiyo kuna wakati mwingine katikati ya changamoto yako, acha kulala baba. Katikati ya changamoto yako, acha kulala mama. Ni nafasi yako ya kupambana ili utatue changamoto hiyo, sio wakati wa kulala. Unapolala unaharibu. Unapolala unasababisha kuteketeza jahazi huku, itadidimia. Yaani lazima ufike mahali kwamba akili yako inahitaji nini katika mwaka. Mwaka huu akili yako inahitaji nini? Roho ya kishetani ya usingizi isije ikakuvagaa wakati una jambo ambalo la kufanya katika mwaka.
Hauwezi ukafanikiwa katika mwaka kama akili yako imekamatwa, kama roho yako imekamatwa, imetekwa na roho ya usingizi. Matokeo yake ndiyo wale wanapofika kazini tu, wanafika mahali wanachapa usingizi. Yaani kwenye kazi umepewa, alafu ghafla umeanza kulala. Ushamwona mkulima anafika shamba, alafu anaangalia majani ni mengi sana kwenye shamba, alafu anachukua jembe analisimika, anachukua mkono anaegamia, alafu kichwa anaegamia kwenye yani, alafu shetani anasema hapo hapo mwaka huu, yani muhindi utauomba kwa jirani, alafu nalala. Sasa hapo kinachofanyika mpaka upate mtu anayekuamsha. Sasa asipopita mtu, maana yake wewe ni mpaka saa 9 ndio unajishtua, alafu nasema muda umeenda, narudi. Kuna roho ya usingizi ambayo inayosababisha kuleta uzao katika roho yako, uzao wa umasikini. Acha kumkemea shetani sana, wakati mwingine hata akili yako umeiendekeza, si ndio? Amen. Yaani una lishamba likubwa, hata kupanda matembele, yaani alafu nataka uende kwa jirani uombe matembele, wakati eneo Mungu amekupa kubwa. Si mambo ya ajabu jamani? Hii ndio ile ambayo iliyoleta hasara katika merikebu hii ambayo tayari Yona anateremka kule chini, sehemu ya changamoto ambayo ipo, yeye anaenda kulala. Walipogundua kwamba tayari tumeshaharibikiwa, wakamfuata Yona. Sikiliza bwana, wewe usitufanye sisi hatuna akili, kwa sababu yako wewe ndiyo tumepata hii hasara yote. Chagua moja, tunachokifanya ni kipi? Yaani kama wazazi tungekuwa tunafika mahali watoto wanatuambia, baba, kwa sababu ya usingizi wako tumekosa mpaka nyumba ya kuitwa kwamba sisi tuna nyumba. Baba, chagua mambo haya mawili, yaani twende tukakutupe dampo na wewe, kwa sababu umetusababishia matatizo. Haiwezekani baba, unafika mahali unakosa mpaka kiwanja, uko unazeeka. Hii ndio roho ya uharibifu inapotoka pale, inaharibu mpaka maisha, inaharibu mpaka urithi wa watoto wako, inaharibu. Umekaa umeridhika. Haleluya! Kila muda tu wewe tulia, umefunga kaking'amzi kako pale Kaaza, ndio kabisa umejiita tajiri, umenyosha miguu kwenye nyumba ya kupanga, ona aibu. Fika mahali, amka, nenda katafute. Hii roho inaharibu, inaharibu mpaka urithi wa watoto, inaharibu mpaka elimu ya watoto. Kama hauwezi kuikimbia hii roho na kuthibitishia, hauwezi kusomesha mtoto, utawaambia malizeni darasa la 7, kaeni hapo, hata mimi sikusoma. Umeiona hiyo? Kimbia kabisa roho hii. Nakwambia vitu, usitaka nikuhubirie kila siku habari za mbinguni, hata za duniani we mwenyewe huzijui. Yaani upo duniani hauzijui, unataka za mbinguni haujaweka kuziona. Ukitaka kuinuliwa kimaombi, hata kihuduma, lazima ukubali kuacha usingizi, uje kwenye kukesha madhabahuni kwa Bwana ili Bwana akuinue. Ukipenda cha usingizi, viwango vyako viko pale pale vya kiroho, hakuna kuinuka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yaani mgeukie jirani yako umwangalie, mama, hata kitenge kizuri ulichokiona kwa mama ameikataa roho ya usingizi. Utabaki tu unasema yule anahongwa, yule anacho, yule yeye amekimbia, wewe bado uko vile vile unahenya henya tu. Badilika. Haleluya. Sasa umehenya tu, umekubali kukaa nyumbani, alafu unasema maisha ni magumu, wakati anayeuza vitunguu kwa kutembeza amenunua kiwanja na amejenga chumba kimoja. Haleluya. Alafu wewe yani mwenye bonge la kazi, ambapo yani nafika mahali kama ungejielewa, maanake ungefanya zaidi ya yule wa vitunguu. Haleluya. Fika mahali, lazima ufike mahali ubadilike. Hata unapotaka kuinuka kiuimbaji, uimbaji hauwezi ukainuka kwa sababu haupendi hata kufunga, haupendi kukesha. Wewe ukitaka kuomba hata kama ni mchana, lazima uombe. Unapopiga magoti, Tayari umelala, maneno matatu umeondoka. Yaani hapo ndio umekufa kabisa, mpaka patikane mtu wa kuingia chumbani mwako akufufue kwa kukuamsha. Alafu nataka kuimba kama Rose Muhando. Mama, katika kudumu katika maombi lazima uipinge hii roho ya usingizi. Maombi yako hayawezi yakapata kibali kama unaweza ukaomba dakika 2 tu, 3, 4 umelala. Yaani hapo ulipo bado unashambuliwa. Hapo ulipo bado unashambuliwa, bado. Sasa lazima utoke pale ubadilike, alafu uanze kuchukua hatua moja baada ya nyingine ili kujichunguza sababu hiyo inayokufanya unapoingia kwenye maombi alafu wewe unapata hali ya usingizi ghafla. Unapomwombea mme wako au mke wako, inafika mahali unaposema Bwana gusa mke wangu, gusa mme wangu, gusa Bwana, Bwana gusa, gusa, gusa. Zamani tulikuwa tunatumia redio fulani za zamani. Sasa tatizo pesa ilikuwa haipo. Tunachukua beti zilizoisha tunazipeleka kwenye jua, zinapigwa na jua, alafu kipindi kinachopatikana ni kipindi kizuri sana cha mziki. Amina. Na unapenda mziki, tulikuwa tunapenda mziki sana. Tunachukua beti tunaingiza kwenye redio. Tukiingiza kwenye redio, ile redio ukiifungulia inakuwa ina nguvu ya ajabu. Unasema safi. Unasikia wakina nani, wakina Nature pale wanapiga mistari yao, unafurahia. Alafu ghafla yo yo yo. Ndiyo ile hali ambayo katika moyo wako unaisikia ilivyo. Tukisema tuombe, unafika mahali ndio umezimika kabisa, kama vile betri zimeisha.